Utume wa Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA wametakiwa kukabidhi familia zao kwa Mama Bikira Maria kwa kusali Rozari Takatifu. Aneti Nyoni anatuarifu zaidi.
Mwito huo umetolewa na paroko wa parokia ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo Mbezi Beach, Padre Tadeus Memba, katika adhimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya WAWATA katika parokia hiyo iliyokwenda sanjari na siku ya WAWATA parokia.
Bikira Maria ameenda kwenye somo la Injili. Bikira Maria kwenye ile harusi ya Kana amesikiliza, akaona hawana divai hawa, hii harusi inaharibika. Na kwa kuwa inaharibika sasa, akamwambia mwanaye, akaenda kusoma, hawana divai. Anamwambia Yesu. Aliposema namna hiyo, na Yesu anamwambia mama, na mimi saa yangu bado. Saa yake itakuwa kwenye Injili ya Yohane sura ya 19, ambayo pia siku ya uzinduzi wa jubilei hii ngazi ya dekania mlisomea hilo somo. Mama tazama mwanao, si ndio mlipewa hilo somo? Sijataka kulirudia kwa sababu mlishaliona. Katika hiyo ndo saa yake inafika. Saa yake Yesu ndio hiyo ya wokovu, mateso, kifo na ufufuko wake, ya wokovu, ambayo kwayo ndio saa ambayo yeye atatolewa sadaka, atatolewa kafara ili watu wapate uzima wa milele. Hiyo ndio saa yake Yesu. Ndio maana hapa anamwambia saa yangu bado, na hatimaye Bikira Maria anamwambia chochote atakachowaambia fanyeni, sababu huyu ana uwezo. Kwa hiyo akina mama wakabidhini familia zenu, waume zenu, watoto wenu kwa Mama Bikira Maria, mkisali rozari, mkisali na novena na sala zingine, hamna lisiloshindikana, kwa sababu Bikira Maria huwa anawapeleka kwa Yesu Kristo, nanyi mtapata furaha na wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sifa nyingine kwa kweli ni mabingwa wa kusimulia. Ninyi mna uwezo wa kufanya nini? Kusimulia, mko vizuri. Si tunakubaliana jamani? Ni mabingwa wa kufanyaje? Wa kusimulia. Ehe. Sasa kusimulia ni nzuri kwa uenezaji wa Injili. Masimulizi mazuri kwa uenezaji wa Injili. Ile miguu na midomo ambayo inatangaza neno la nani? La Mungu. Miguu na midomo inatangaza neno la Mungu vizuri. Na sasa ukianza kusimulia kuhusu umbea, hapo ndio ubaya unapoanza kutokea. Haleluya. Kwa lazima utakase mdomo wako kama nabii Isaya aliyesema mimi ole wangu, sasa natoka kwenye watu, jamii ya watu wenye midomo michafu na mimi mwenyewe kwa hiyo nina midomo michafu na nimemwona Bwana Mungu wa majeshi. Wakamletea kaa wakamtakasa na wakamwambia sasa umetakasika. Na ndipo sauti ya Bwana ikasikika, ni mtume nani tena ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Nabii akasema nitume mimi hapa, nitume mimi. Kwa na sisi hebu tuifanye hiyo kazi. Ndio maana walikuwa wazuri sana kueneza ufufuko wa Bwana wakina mama, kwa sababu wanaweza kupeleka habari mapema. Kwa hiyo wana kila kitu huwa kina positive na negative. Katika kufanya kazi ya Mungu ni wazuri sana nyinyi kueneza neno la Mungu, lakini katika kuzuia siri inakuwa shughuli.
Akizungumza mara baada ya adhimisho hilo la misa takatifu, mwenyekiti wa WAWATA katika parokia hiyo, Mariam Shumasike, amemshukuru Mungu kwa utume huo katika parokia hiyo.
Tunamshukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo, kwa sababu tumekuwa na adhimisho la misa takatifu ya shukurani WAWATA parokia iliyoambatana na WAWATA Day. Ni siku ambayo akina mama tunakaa pamoja tukimshukuru Mungu, lakini pia tumezindua jubilei ya miaka 50 ya WAWATA parokia ya Mtakatifu Gaspari. Tumepata neno, tumekuwa na semina na pia tumeacha alama ya kupanda miti minne. Maana yake ni alama ni pande nne za dunia. Kwa hiyo basi tendo hili limekuwa ni la shukrani sana kwa sababu limetukusanya akina mama wengi, na tunamwomba Mungu tuendelee kutumikia utume wetu huu.
Ninamshukuru Mungu kwa wote waliotuandalia sikukuu hii ya leo, ikiwa ni halmashauri ya parokia na viongozi wote wa parokia. Ninamshukuru Baba Paroko pamoja na mapadri wengine wote waliotuwezesha siku hii ya leo tukaweza kufanya hii shughuli muhimu. Tunaendelea kumshukuru Mungu Aendelee kutubariki wanaparokia Mtakatifu Gaspari, aendelee kubariki na WAWATA kutimiza miaka 50 na jubilei yake, pamoja na sisi wote tunaoadhimisha sikukuu ya leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, aendelee kutubariki, tuzidi kuongezeka umri zaidi na zaidi, ili tuendelee kulitumikia kanisa pamoja na familia zetu.
Kabla ya adhimisho hilo la misa takatifu kuitanguliwa na semina kwa WAWATA, ambapo pia WAWATA parokiani hapo walipanda miti minne.